Mheshimiwa Kubenea, ni mara ya kwanza unaonekana hapa, na wewe kuna nini jipya labda?
Mimi kwanza, hii kazi ambayo Mheshimiwa Nassari ameifanya, nimeshiriki kwa sehemu kubwa katika kuitengeneza na kushauri vitu vya kufanya kama mtaalamu wa media, na nikawaelekeza pia kwamba ni muhimu jambo hili likakaa hadharani, ushauri ambao Mheshimiwa Nassari na viongozi wenzake wa wilaya ya Arumeru wameufanyia kazi na wabunge wengine. Kwa hiyo kwanza nimekuja kumsindikiza, na mimi nina mjumbe wa kamati ya bunge ya utawala na TAMISEMI ambayo TAKUKURU tunaisimamia. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kazi hii ya kitume ambayo imefanywa na wabunge na madiwani wa Arumeru wakiongozwa na mbunge wao Mheshimiwa Nassari inakamilika na inaleta tija. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo limenifurahisha ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuwasilisha ushahidi ambao hauna chembe ya mashaka, na sio jukumu la TAKUKURU sasa kuomba kuthibitishiwa, ni jukumu la TAKUKURU kupeleka kesi mahakamani ili mahakama huru iweze kuthibitishiwa na sisi ambao tumeweza kuwa walalamikaji kwenye jambo hili. Kwa na hivyo jukumu letu kwa sasa ni kuhakikisha kila ushahidi tulionao tunawasilisha, kuwarahisishia TAKUKURU waweze kupeleka hiyo kesi mahakamani na waache visingizio kwamba ushahidi haukukamilika, ushahidi haukukamilika, ushahidi haukukamilika. Sisi tunasema ushahidi tunao, umekamilika, wapeleke kesi mahakamani. Kama kesi ya Singa Singa imeweza kupelekwa mahakamani miaka 5 baada ya fedha za EPA za ESCO kuchukuliwa, na bado mpaka leo serikali inasema haijakamilisha ushahidi. Sisi wa kwetu tumeshakamilika. Wapeleke kesi hiyo mahakamani na tutaithibitishia mahakama kwamba ushahidi upo uliokamilika. Jambo la aibu kabisa kuwaona wahusika wako kwenye ofisi za umma mpaka hivi sasa. Na hii sasa inatutilia mashaka kwamba haki inaweza ikatendeka, kwa sababu ilitoka hapa ripoti ya bunge ya makinikia ya almasi, wakatajwa baadhi ya mawaziri akiwemo Mheshimiwa Simbachawene. Rais alisema kwamba waondoke ofisini kupisha uchunguzi, lakini mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya Meru, mdasi wa Meru wametajwa, bado hawajafukuzwa kazi. Tulitegemea kwenye ile utawala wa sheria kuhakikisha kwamba sio tu haki sheria inafanya kazi au haki inatendeka, bali haki tunaiona inatendeka, kwamba mkuu wa wilaya ya Arumeru, mdasi wa Arumeru na dedi wa Arumeru wanaondoka ofisini, wakapisha TAKUKURU ikafanya uchunguzi, vyombo vya dola vikafanya uchunguzi, wakapelekwa mahakamani, wakipatikana na hatia wakahukumiwa kwa haki, na mahakama isipotea hatiani watarejeshwa kazini. Huo ndio utaratibu wa kawaida wa watumishi wa umma, na sisi tunataka njia hiyo ndio itumike. Hatujasema kwamba tunataka wahukumiwe bila kusikilizwa, tunataka wasikilizwe, lakini wakiwa wako nje ya ofisi za umma.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.